Wajibu wetu ni kufanya intercession, ni kufanya maombezi kama kazi ambayo Yesu anaifanya. Ndio maana tukilala tukiamka lazima tuombee taifa letu. Tukilala tukiamka lazima tuombee kanisa letu. Tukilala tukiamka lazima tumuombee mhubiri kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Tukilala tukiamka tunafanya maombezi Mungu aje kukutana na watu wake nyumbani mwake. Tukilala tukiamka tunafanya maombi kwa ajili ya ndugu zetu ambao hawajamjua Bwana, kwa sababu aliyeungana na Bwana ni roho moja pamoja na Bwana, na kazi ya Bwana anayoifanya kule mbinguni ni kutuombea. Tunaachaje kuomba kama tumeketishwa juu sana pamoja na Kristo, ambapo Kristo anadumu akituombea? Sisi tunaachaje kuwaombea wengine? Tunaachaje kuombea taifa letu? Tunaachaje kuombea wazazi wetu? Tunaachaje kuombea ulimwengu? Kazi tuliyopewa ndugu zangu ni kazi ya kikuhani ya kulia, kukaa kwenye magoti na kuomba. Lakini leo hii madhabahu zimekuwa wiki kwa sababu hatufanyi kazi ya kuombea madhabahu. Tunamwachia jukumu hilo mhubiri peke yake, na kama mhubiri mwenyewe naye hajitambui, kwa hiyo inakuwa ni sanaa tu. Neno linatoka lakini halina nguvu, na kwa sababu halina nguvu haliwabadilishi watu. Tunahitaji kwenda kwenye magoti yetu ili madhabahu iweze kuwa na nguvu. Neno la Bwana likitoka linakuwa na nguvu, linaweza kubadilisha ndoa ambazo zimevurugika, zinaweza kuleta uzima katika ndoa zilizokufa. Madhabahu au neno la Mungu kwenye madhabahu linatoka katika nguvu, linaweza kuhuisha maisha ya vijana yaliyoharibika, kwa sababu watu wanaomba, kwa sababu watu wanamlilia Bwana, kwa sababu watu wanamtafuta Mungu. Mungu hawezi kufanya kitu ndugu zangu isipokuwa kupitia sisi. Lazima tumuite. Ndio maana namwambia Yeremia, niite na mimi nitakuitikia. Answers are already there. Just call me. Majibu yako tayari. Swala ni kuniita. Niite na mimi nitakuitikia. Nitamponya mke wako. Niite, nitakuitikia. Nitamponya mumeo. Niite, nitakuitikia. Nitamponya mtoto wako. Niite. Mtu mmoja leo alikuwa ananiambia mimi mwanaume huyu hawezi kubadilika kabisa huyu. Nikamwambia, what? Unamwekea Mungu mipaka? Biblia inasema kuna neno gumu gani linalomshinda Mungu? Anasema labda wanaume wengine, lakini sio huyu wa kwangu. Nikasema hiyo dhambi itubie hapa hapa. Tubie hiyo dhambi. Mungu hashindwi kubadilisha mtu awaye yoyote. Swali nikamwambia, umekuwa mvivu wa kwenda kwenye magoti yako. Mungu hawezi kufanya kitu kwenye nyumba yako isipokuwa kupitia wewe. Go on your knees. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Basi jioni ya leo mimi naomba niishie hapa kwa chapter hii 18. Chapter hii ya 18 ya kitabu cha Mwanzo, tangu ambapo tumeanza mfululizo wetu na tunakwenda vizuri. Niishie hapa kwa leo, labda kama kuna mtu mwenye swali. Bwana asifiwe sana. Naweza kumalizia hapa Kanyika.